Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji tukumbushane, tufundishane na dhamira kubwa kukutibu kwa kupitia mimea yetu tiba. Na leo hii nahitaji nikueleze kwamba kuna vitu vitatu ambavyo tukivitumia, kuna bidhaa tatu au tunasema kuna mimea ya aina tatu tukiitumia ina nafasi kubwa kuweza kusafisha figo. Kwenye upande wa figo kuna vitu vingi ambavyo vinachangia kuingia kwenye changamoto. Kwa mfano figo kazi yake kubwa ni kuweza kuondoa sumu na kuratibu protini kwenda kwenye damu. Sasa kama figo kunakuwa na changamoto ya kemikali, kuna uwezekano mkubwa kuingia kwenye shida mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo havihitajiki kubaki kwenye figo kama vile plutonium tunazungumzia, ama urea ama urobilinogen ama uric acid havihitajiki viwepo kwenye figo. Sasa vikibaki kutokana na uvivu wako kunywa maji, kuna uwezekano mkubwa hivi vitu vyote vikabaki kwenye figo. Matokeo yake unaweza ukawa unapata shida mbalimbali kama vile vichomi, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, kujisaidia haja ndogo yenye mchanganyiko wa rangi ya njano ama nyekundu. Lakini pia kuna nafasi nyingine nyingi kwenye matatizo, kwa mfano kama kuumwa kwa mgongo, kuumwa, kujisikia homa. Hizi zote ni changamoto zinazotokana na shida ya figo. Sasa tunataka kukuambia kwamba kuna mimea ya aina tatu, kama ukiitumia vizuri, upo uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoa hizo changamoto. Mimea yenyewe kama ifuatavyo. Kwa mfano kama utakuwa umepata tikiti maji, inatakiwa upate tikiti maji na jinja, yaani tunazungumzia tangawizi. Kwa hiyo inatakiwa upate tikiti maji, jinja pamoja na tufa. Sasa ili apple inatakiwa uli blend upate ile juice yake na kitunguu so nini jinja, tangawizi inatakiwa ui blend. Na hii tikiti maji nayo inatakiwa ui blend, uchanganye pamoja, kamua upate ile juice ya glasi moja. Kwa hiyo kila siku inabidi upate glasi moja asubuhi ama jioni kabla hujala kitu. Zoezi hili dumu nalo kwa muda wa siku 7 mpaka 14, kuna mabadiliko makubwa ya mwili wako utaona. Na hii usisubiri mpaka uambiwe na daktari. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya hili zoezi, utaona kuna changes ambayo inajitokeza, na hii ni moja ya uzima wa mwili wako. Lakini pia utaona kabisa kuna mabadiliko ya nguvu, unaamka unakuwa hauna uchovu, lakini vile vile hata homa ndogo ndogo zitakuwa zinatoweka. Hiyo ndiyo faida kubwa ya kutumia mimea yetu asili, na ndiyo faida kubwa kuangalia kipindi hiki. Nikutakia siku njema, lakini pia nikueleze kwamba mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea. Tunatibu magonjwa mengi. Ukihitaji kama na comment yote unaweza kunipigia kwenye namba yangu 0745 900 600. Kwa wale ambao wanaangalia vipindi hivi wako nje ya nchi, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakia siku njema, lakini pia na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya YouTube channel, au unaweza ukaingia kwenye Instagram andika Mtaalamu Mandai, au unaweza kwenda kwenye Facebook andika Mtaalamu Mandai, unaweza kwenda kwenye TikTok ukaandika Mtaalamu Mandai. Hivi vitu vyote ni sehemu ambazo sisi tunapeleka ujumbe mbalimbali, na wewe tunahitaji uelimike kwa kupitia vipindi vyetu. Asante sana.